السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kwenye darsa ambayo tulio kuwa nayo kwenye siku hii ya Jumanne ni kitabu ya Ahkam al-Janaiz ya Sheikh Al-Albani rahimahullah, lakini bihaulillah tulikamilisha kwenye sehemu muhimu katika kitabu kilichotangulia, na leo biidhnillah tuta anza dars kwenye upande wa at-tauhid. Walidhalika tutaanza na risala ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, ambayo ni risala ndogo samaha Nawaqidh al-Islam, ambao tushasomesha, lakini tutarejelea tena biidhnillah kwa ajili ya faida. Na risala hii Nawaqidh al-Islam, yani mambo yenye kumvunjia mtu Uislamu wake, yani yenye kumharibia Uislamu wake. Moja kwa ametaja mambo kidogo ya nawaqidh 10, lakini kama namna anavyotaja ahli al-ilm ni qalilatu al-mabna lakin kathiratu al-ma'na, ni sehemu ndogo tu ukiangalia kimaandishi, lakini ina maana kubwa kwenye mambo haya 10 aliyohusisha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Na risala au masala ya tauhid ndiyo anahesabiwa ni aham almasail katika dini, kwa sababu ndilo jambo la kwanza ambalo Muislam analotakiwa alisome, yani asome tauhid, namna atakavyompokesha Allah subhana na namna atakavyoweza kujiweka mbali na kila aina ya shirk au kufur au mambo ambayo lao atayafanya yataweza kumtoa kwenye Uislamu wake alionayo. Fasara dhalika lizaman, ni moja ambalo lahesabiwa ni wajib Muislamu asome. Walidhalika ndio utakuta hata da'wa ya al-anbiya, da'wa za mitume waliotangulia kuanzia Nuh alayhi salam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da'wa zao zinaanza na da'wa ila tauhid. Ikianza da'wa kwanza ni tauhid annas, yani kuwaita watu kwenye tauhid ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka yote 13 daa Quraish ila tauhidillah, akiwa Makka miaka 13 anawalingania waje kwenye tauhid na kumpwekesha Allah subhanahu, na waache yale ambao wanayoyaabudu asiyekuwa Allah. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam lamma ba'atha Muadhan ila al-Yaman, alipompeleka Muadh ila al-Yaman akamwambia haya maneno, innaka ta'ti qauman min ahli al-kitab falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Amwambia yeye waendea watu ambao ni ahli alkitab, sio Islam, lakini amwambia Muadh, liwe jambo la kwanza utalifanya kwenye da'wa yako ni kuwaita kwenye tauhid, wakubali kwa Allah pekee ndiye anayestahiki kuabudiwa na kumkubali Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wa mimma kadhalika ma yadullu ala ahamiyati at-tauhid, katika yale ambayo yenye kuonyesha umuhimu wa mtu kusoma na kuijua tauhid, Ma dhakarahu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, alipozungumza haya maneno Ibn al-Qayyim rahimahullah, kalima hii ya ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, sema hili neno, akazungumza haya maneno, qala kalimatun qamat biha al-ardu was-samawat, yani neno hili la tauhid ndilo neno lilopelekea kuumbwa hizi mbingu na ardhi. Wa khuliqat liajliha jami' al-makhluqat, vile vile kwa ajili hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kaumba viumbe hawa tofauti tunawaona. Wa biha arsala Allahu rusulahu, vile vile kwa neno hili Allah ndiyo ikawa ni sababu kuwatuma mitume ili wawalinganie walimwengu kwenye tauhidi ya Allah subhanahu. Wa anzala kutuba, Allah vile vile kateremsha vitabu. Wa sharaa shara'i'ahu, vile vile akaeka sheria yake subhanahu. Liajliha nusibat almawazin, vile vile kwa ajili ya hili neno ndio zile mizani Allah alizoziweka au iliyowekwa kesho yawm alqiyama kwa kupima matendo ya wanadamu juu ya Uislamu wao waliokuwa nao. Kadhalika qala wa udhi'at ad-dawawin, vile vile kwa ajili neno hili kukawekwa dawawin, ndio yale ambayo tunaandikiwa ya khairi na ya shari. Vile vile qala wa biha inqasamat alkhaliqatu ila almu'minina walkuffar, kwa neno hili vile vile ndiyo kukapatikaniwa mgawanyiko wa watu viumbe, wengine wakawa ni waumini na wengine wakawa ni makafiri. Wal abrari wal fujjar, vile vile wema na waovu. Fahiya mansha'u al-khalqi wal amr wathawab wal iqab, yani hii ndiyo tumbuko ya amri ya Allah na kuumba kwake Allah subhana viumbe na ndiyo sababu ya mtu kupata thawabu au kupata dhambi. Wa hiya alhaqu alladhi khuliqat lahu alkhaliqa, kisema na hii ndiyo haki ambayo Allah kaumba viumbe kwa ajili hiyo. Wa alaiha nusibat alqibla, na kwa sababu hiyo ndiyo kapatikaniwa qibla, mkabala tunaelekea. Wa alaiha usisat almilla, na kwa sababu hiyo kukapatikaniwa milla, yani Uislam. Fahiya kalimatu lislami wa miftahu dari salam, sema hii ni neno la Uislam na ndiyo funguo ya Dar es Salaam, yani pepo ya Allah subhanahu. Wa anha yusalu alawwaluna wal-akhirun, na kwa ajili ya neno hili watu wataulizwa wa mwanzo na wa mwisho. Wataulizwa wapi? Kabrini. Swala la kwanza mtu atakaulizwa ni Rabb na din na nabii, na neno hili limechukua nafasi katika dini ya yule ambaye atakayeingia kwenye Uislamu. Ndio yusalu alawwalun, kuanzia waliotangulia huko min ladun Adam alayhi salam mpaka wale ambao akhir hadhihi al-umma, mwisho wa umma huwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lidhalika qala wa anha yusalu al-awwaluna wal-akhirun fala tazulu qadama al-abd bayna yaday Allah hatta yusala an mas'alatayn, yani hatoweza mtu kunyanyua mguu wake kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka aulizwe masala mawili. Suala la kwanza, madha kuntum ta'budun, nyinyi mlikuwa mkiabudu nini? Na suala ya pili, madha ajabtumul mursalin, muliwajibu nini wale ambao tuliowatuma kwenu mitume? Jawabu yenu kwenu ilikuwa ni nini? Mliwakubali au mlienda kinyume na hayo? Maneno haya ya Sheikh al-Islam Ibn al-Qayyim rahimahullah yanatuonyesha umuhimu wa tauhid wa yule kiumbe ambaye aliumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maisha yake yote taduru ala tauhid Allah azza wa jalla. Al-amru athani ni الشيخ محمد ibn Abdul Wahhab rahimahullah Ambaye ni maalum na juhudi yake inajulikaniwa kwa wengi katika ulama wa ahli sunna wal jamaa. Walidhalika yani tarjama mukhtasar, maelezo yanahusiana na الشيخ رحمه الله مع ما قال wale ambao waliosema kinyume na msimamo wa Sheikh rahimahullah na yale ambao waliomsingizia kwa huyu ni kadhaa na kadhaa katika mambo ambao waliombandika, wa huwa bari, naye yuko mbali na hayo. Fa awalan Sheikh rahimahullah nasab yake au jina lake ni Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, maarufu Muhammad ibn Abdul Wahhab, ndio ikanasibishwa kwa Ahlus Sunna wakaitwa Mawahhab. Wahhab limetoka na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, babake ni Abdul Wahhab, lakini wakaitwa Ahlus Sunna hawa ni mawahhab kwa kuwa ni wafuasi wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wadhālika nadharan limawqif, kwa sababu alipokuja Sheikh rahimahullah na kuanza da'wa yake ya tauhid ni baada kwa kuwa kumedhihiri shirki na ibada ya kufanyiwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, tawafu bil qubur, fa asbaha yujaddid ad-da'wa, akawa sasa ataka kuiregesha da'wa kwenye hali na asli ambayo ilikuwa kwenye zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falidhalika akawa anawakataza ani shirk wa ibadati ghairi Allah, tawafu bil qubur. Kaonekana huo ni msimamo ambao hauko sawa. Falidhalika akawa ana watu ambao wenye maono kinyume na msimamo wake ambao alikuwa nayo Sheikh rahimahullah. Fa ulida rahimahullah fi alqarni thani ashar, karne ya 12 ambao si mbali na mwanzo ya karne ya 13, yani min awail alqarni thalith ashar alhijri. Rahimahullah akizaliwa kwenye hali ya mwaka 1200 1115, kazaliwa mwaka 1115 na akafa mwaka 1206, 1206 rahimahullah. Walidhalika kwenye umri huu daa na alaf kama maarufu vitabu ambazo alizozitunga. Walidha الشيخ رحمه الله kazaliwa kwenye balad au balda al-Uyayna, sehemu ya Uyayna katika miji ya Najd, Saudia. Rahimahullah ta'ala. Kadhalika nasha li wa talabuhu lililm, kule kuinukia kwake na kutafuta ilm rahimahullah, kainukia kwenye mji huu ambao aliozaliwa ambao ni Uyayna, kwenye nyumba ambao fi bait ilm, kwenye nyumba ambao tayari imeinukia kwenye malezi ya elimu. Fa qaraa alqur'ana hatta hafidhahu wa atqanahu qabla bulughihi al-ashr, yani kaisoma Qur'an na kuhifadhi Qur'an kwa njia ya yani itqan, ikawa ile Qur'an imekaa vizuri kabla hajafikisha miaka 10 ashamaliza kuhifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma ishtaghala bililm, kisha akatoka na kusafiri kutafuta ilm, akaanza na kwa babake ambaye ni Abdul Wahhab. Thumma rahal, akatoka akaenda Makka, akaenda Madina, wa taraddad vile vile ala ulama Najd, pale pale Najd vile vile akachukua ilm rahimahullahu ta'ala. Wa lahu adid min almashayikh ambao aliyosoma kwake na vitabu ambavyo alivyovitunga, ambao vitabu maarufu. Moja katika kitabu maarufu ni kitabu Tauhid ambacho kinajulikana kwa jina hili. Vile vile kitabu hiki ambacho tutakachokisoma biidhnillah, ambao alichokipa jina kikiita Nawaqidh al-Islam. Na aqida ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab maarufu kama alivyoulizwa kwenye risala aliyoiandika kuandikia ahl wa Qasim, yani watu wa Qasim.
Alipoulizwa aqida yako ni nini, akabainisha kwa kuwa aqida yangu a'taqid ma ya'taqiduhu salaf as-salih, kwa kuwa mimi naitakidi yale ambao walikuwa wakiitakidi wema waliotangulia, akikusudia masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam na tabi'in, kwa kuwa aqida yake ni aqida ya ahli sunna wal jamaa. Pamoja na hayo lakini qabalathu almihan, lakini alipambana na changamoto kadhaa, fa akatolewa hata Qasim alipokuwa akianza da'wa ya tauhid na msimamo wake ya kukataza shirki na watu wamwabudu Allah peke yake, fa ukhrij min al-Qasim, watu wa Qasim wakamtoa. Vile vile akaenda Ad-Dir'iyya, ni sehemu, mpaka akaenda Busra, akaenda Basra vile vile, fa ukhrija, akatolewa Sheikh rahimahullah. Fakana yataraddad baina hadhihi al-buldan, mpaka alipoenda kwa Sheikh Muhammad Saudi rahimahullah, akampa nusra na akamwambia fanya da'wa na mimi nitakuham. Na ndio hii da'wa ya tauhid ikaenea ilivyoenea na shuhra aliipata Sheikh rahimahullah wa utoleaji wake kwenye da'wa ya tauhid. Wa lidhalik ikaja baadhi ya watu wakamwita Sheikh rahimahullah kwanza wakisema ana aqida ya takfiri, yani hufanyaje? Hukufurisha watu, Sheikh yukaffir. Na hili jambo ni kinyume, kwa sababu yote ambaye atakayesoma vitabu vilivyoandikwa na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, vitabu vyote vyake vya tauhid, hakuna suala kwa yeye ni mukaffir, yani hukufurisha watu, bali yeye at-takfiri hata ikiwa ataitaja bidhawabit shar'iyya, yani kwa ile misingi yake ya kisheria na vigezo wa sheria, wakati gani mtu atakufurishwa na wakati gani hatofaa kukufurishwa. Vile vile qalu anna Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab idda'a an-nubuwah, alidai amedai utume, kwa kuwa ilikuja wakati akadai yeye ni mtume, ametumilizwa. Na haya maneno sio ya kweli, kwa sababu yeye mwenyewe alipoulizwa kwenye risala li ahli al-Qasim itikadi yake, mwisho akasema wa uminu bi anna nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khatamul anbiya wal mursalin, akisema naamini kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad ndiye mtume wa mwisho katika waliotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakunu imanu ahadin hatta yu'mina birisalatihi wa yashhada binubuwatihi, akisema wala imani ya mtu haitokuwa sawa mpaka aamini utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushuhudia unubuwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo madai haya ghairu sahih ambao aliyosingiziwa Sheikh rahimahullah, na hili liko wazi, atakayerudia kwenye vitabu vya Sheikh rahimahullah kwenye masala haya, bal aqida yake ni aqida ya ahli sunna wal jamaa. Thumma qala rahimahullah nawaqidhu al-islami 10. Akianza na haya maneno rahimahullah akisema i'lam anna nawaqidha al-islami 10, na ametaja 10, lakini sio kuwa nawaqidh, yani mambo yenye kumtoa mtu kwenye Uislamu ni mambo 10 peke yake, bali kuna zaidi ya 10. Lakini kama namna anavyozungumza ahli al-ilm, bal amehusisha haya 10 kwa kuwa ndiyo mambo yanayotendeka mara nyingi baina ya watu, falidhalika khassa bidhikri hadhihi al-ashara, akazungumzia haya mambo 10. Walidhalika qala i'lam, na neno i'lam inaonyesha umuhimu wa lile ambalo litakalokuja baada ya hapo. Yani mtu akikwambia i'lam, yani lile linalofuatia baada hili neno, yani ni jambo ambalo muhimu watakiwa wewe ulijua. Pamoja kwa Sheikh rahimahullah hapa hajaanza na Kwa sababu kawaida ya kitabu chochote huwa imeanza na muqaddima, alafu ndio akaingia kwenye maudhui ambayo anayokusudia. Lakini Sheikh rahimahullah ameingia moja kwa moja kwenye maudhui, wala hakutanguliza utangulizi kwenye kitabu hiki cha Nawaqidh al-Islam. Na baadhi ya ahli ilmu wasema kwa sababu yeye amekusudia ufupisho kwenye haya aliyoyaandika ndani. Fa Nawaqidh akisema al-Islami 10. Nawaqidh hii ni wingi wa naqidh. Naqidh ni moja, wingi tunasema nawaqidh. Na an-naqdh maana yake ni halul mubrim wa ifsaduhu. Walidhalika hili lafanana na ish nawaqidhu al-udhu. Kwa nini imeitwa nawaqidh al-udhu? Kwa sababu mtu akiwa kwenye hali ya udhu, lao atakuwa na moja katika vitu vyenye kuharibu udhu, udhu unafanyaje? Yufsid, unaharibika khalas. Na akatumia taabiri hii kama namna walivyotumia fuqaha nawaqidh al-udhu, naye akatumia nawaqidh al-islam. Maana yake ni hal al-mubrim wa ifsadi. La itapatikaniwa moja hiyo, basi inaharibu na inakutoa moja kwa moja kwenye Uislamu. Ina maana ukitoka kwenye Uislamu sasa ni fasad ndio itakaofuatia, kwa sababu tayari ushakuwa kafir kwenye ile hali ya mtu atakapofanya katika haya mambo kumi. Pamoja itakuja bayan si kila, lakini atakayefanya haya katika tutakayozungumza atahesabiwa na ish ni kafir, kwa sababu takfiri iko kwenye hali mbili. Kuna takfiri ambayo huitwa takfiru muayyan. Muayyan ni mtu ambaye umemwona hufanya jambo na alilolifanya au jambo analolifanya ni jambo la ukafiri. Itajuzu mwambie wewe wafanya hivi wewe ni kafir. Tuelewana? Takfir muayyan yani umuone mtu mathalan yuabudu kaburi au yuafanya ibada kumwomba yule aliyekufa ndani ya kabri. Hii ni ibada ambayo amefanyiwa si kwa Allah, kwa sababu dua ni ibada na ameifanya kwa si kwa Allah. Hii hukumu yake ni shirki, ni kufur, inamtoa kwenye Uislamu. Lakini sasa utakapokuta mtu labda yuwafanya hii ibada, je, utafaa umhukumie moja kwa moja wewe ni kafir kwa sababu ibada hii hafai kufanywa yote isipokuwa ni Allah, au kuna bayan? Sasa ndio wakasema ahli alilm, yani at-takfir al-mutlaq la yastalzimu takfir al-muayyan. Takfir al-mutlaq maana yake ni kusema kila anayefanya ibada kwa asiyekuwa Allah ni kafir. Kila atakayefanya ibada kwa asiyekuwa Allah ni kafir. Sasa umemkuta mtu huyu yafanya ibada kwa asiyekuwa Allah, hal naqul wewe ni kafir? Hapa ndio lazima kuangaliwe shurut na mawani. Huyu hii ibada anaifanya, anaomba, pengine utakuta ni sehemu ya vijijini, wacha hapa mjini kila mmoja tayari ashajua wingi kwa hili, hii ni shirk. Lakini inaweza kwenda mahali ambapo labda mtu hana ufahamu kwa hii ni shirk, na vile vile hufai tu moja kwa moja akamhukumia wewe wafanya hivi, wewe ni shirk na wewe tayari ushakuwa kafiri. Hapa lazim kuangaliwe shurut na mawani, na moja katika shurut ni al-ilm. Al-ilm maana ni mtu kujua hili analifanya, ajue kwa kuwa mtu akilifanya lamtoa kwenye Uislamu, na ikiwa ana jahal hatofaa kukufurisha, bali yuallam, yuqama alayhi alhujja, abainishiwe kwa hili halifai, hii ni shirk na mwenye kufanya hivi yamtoa kwenye Uislamu. Sasa ikirudi asar, hakuacha lile ambalo liliambiwa halifai, akabaki pale pale, hapo sasa anafanyaje? Anaambia wewe ni kafir, madam shurut kwake zimekamilika na hakuna pingamizi yoyote ya kukufurishwa, bali ni jeuri tu yake, anaambia ni kafir. Na hapa itafaa. Lakini moja kwa moja fala yajuz, kama itakuja kwenye kuzungumzia hizi nawaqidh alizikusudia Sheikh rahimahullah. Walidha qala naqidhun. Na naqidh maana ni zile zenye kutangua Uislamu wa mtu, sawa iwe ni itiqadat utakavyoitakidi kwenye moyo wako, Kinyume na inavyotakiwa kwenye sharia, au huja saa nyingine aqwal, maneno utakayozungumza ndio yakakuharibia Uislamu wako, na saa nyingine al-af'al, vitendo vyako unavyovifanya zikawa ndio zinazo kuharibia Uislamu wako. Kwa hiyo inazunguka kwenye hizi sehemu tatu. Imma itikad. Itikad ni kama mtu kuitakidi fulani anajua ghaib vile vile kama Allah anavyojua. Hadha ni jambo la fungamana na itikad, na mwenye kuitakidi hivi huyo nani? Yuqal kafir. Au maneno, atakayesema neno ambalo litakalomtoa kwenye Uislamu, au fi'il, au akafanya kitendo cha ibada ambacho hiki mtu akikifanya kinamtoa kwenye Uislamu moja kwa moja. Thumma qala al-Islam, nawaqidhu al-Islam. Na al-Islam kama alivyoeleza Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid wal-inqiyadu lahu bit-ta'a wal-bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Uislamu maana yake ni al-istislamu lillah, aliyejisalimisha kikamilifu kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kujisalimisha ni kwa kuwa ukamfanyia yale ambayo Allah aliyokuamrisha na kujiepusha na yale ambayo uliokatazwa kikamilifu. Thumma qala bitawhid, kwa kuonyesha kwa Uislamu wa mtu kujisalimisha kwa Allah hauwezi kuwa ni Uislamu kamili ila ndani kuna nini? Tauhid. Lakini mtu hawezi kwa ni Muislamu yasali, lakini yeye ni mushrik, yeye ni mchawi, yeye anaitakidi mambo kinyume na tauhidi inavyomlekeza, Uislamu wake bado haujakuwa ni Uislamu, bali hata hazingatiwi ni Muislamu maadam ndani yake kuna shirki. Qala bitawhid thumma qala wal inqiyad lahu bitaa. Na haitoshi, baada ya Uislamu na tauhid kisha uwe utaitekeleza taa uliyoamrishwa. Vile vile wal bara'atu min ash-shirk wa ahli, na kujiweka mbali na shirki na watendaji shirki. Yani wewe na shirki ni vitu ambavyo mko mbali kabisa. Na hapa inaingia shirki zote mbili, iwe ni shirki al-akbar au iwe ni shirki al-asghar, iwe ni shirki ndogo au shirki kubwa. Wewe umejiweka mbali na kitu kinachoitwa hii ni shirki. Na shirki kubwa kama itakuja na vigawanyo vya shirki ndogo kadhalika, kama sayati kwenye darasa itakokuja biidhnillah. Wal bara'atu min ash-shirk wa ahlihi, vile vile kujiweka mbali na wale ambao unaojua hawa ni mushrikun, unajitenga. Na hii ndio ile aqida ambayo inaitwa ish? Alwala walbara. Alwala maana yake ni kuwapenda wale ambao ni waumini kwa sababu ya wema wao. Walbara ni kujitenga na walioko kinyume na imani na Uislamu. Na hii imewekwa kwa sababu ili kujulikania Muislamu na asiye kwa Muislamu, kwa sababu hakuna hata umoja mathalan wanaolingania umoja, lakini umoja unaolinganiwa ni kwa hapo ndani kuna mshia mathalan, hapo hapo ndani kuna msunni, hapo hapo ndani kuna baadhi walioko kwenye makundi tofauti, kwa sababu hata umoja unajengwa biish? Bilkitab wa sunna. Hata Allah aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'a, hii yahitaji ish? Ni watu wao kwenye mlengo au kwenye mstari mmoja kwa kuitakidi yale ambayo yanafungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hakuna kwa kuwa tukubaliane katika yale ambayo tumekubaliana nayo na yale ambayo tumetofautiana, basi kila mmoja ampe mwenzake udhur, kama namna anayotaja baadhi qaida hii, nattafiqu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'dhuna ba'dhan fima ikhtalafna fihi. Yani yale ambayo tunaona tuko pamoja basi tukubaliane, na yale ambayo labda tumetofautiana kila mmoja ampe mwenzake udhur. Hii ni kaida batila, kwa sababu hakuna udhur katika mambo ambayo ni mukhalifa li usuli alislam alafu watu hakawa pamoja. Ni lazima kudhihirike baraa wa wala, lazima kupatikane baraa. Mimi niko mbali na nyinyi kwa sababu msimamo wenu hauko kwenye Sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo ikaja aqida hii ya alwala walbara. Na ingekuwa hakuna aqida alwala walbara, basi ingekuwa hakuna hata faida, yani tutanganyikane na kila mtu, tushirikiane kwenye mambo na kila mtu, ingekuwa hakuna faida ya aqida hii ya alwala. Falidhalika sara alwala walbara, ili yule aliyetengwa aone kwa mimi nimetengwa kwa sababu huu msimamo nilionao sio sawa, iwe ni sababu labda afanyeje, arudi kwenye haki. Lakini ikiwa ni kushirikiana bikulli ma habba wa dab, fala faida. Kwa maneno haya aliyotaja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Na Uislam kuna maana mbili. Kuna Islam ambao unaitwa Islamul Am, kila mtume aliyokuja alikuja na nini? Na dini ya Kiislamu. Lakini leo sisi tumetakiwa tuwe Waislamu. Uislamu gani ambao tunaotakiwa sisi tuwe nao? Kwa sababu aya za sheria, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, kwenye Qur'an. Huu ni Uislamu gani? Kwa sababu sema Islam al-am ni kila mtume kuanzia Nuh alayhi salam na kabla yake Adam, wote hawa walikuwa ni Waislamu. Na kila nabii aliyokuja kana yad'u ila al-Islam, alingania kwenye Uislamu. Lakini Uislamu ule uliopita kwa mitume waliotangulia ule unaitwa Islamu al-am. Lakini sisi tumetakiwa tuingie kwenye Uislamu kwa maana al-Islamu al-khas. Kwa hiyo tukiambiwa inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, maana Uislamu aliyokuja nao nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, yani kufuata sheria na kutekeleza yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyokuja nayo, na hakuna mtu atakayefuata mila nyingine baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam illa naingie kwenye dini na Uislamu aliokuja nao Mtume. Ndio katika hadithi ya Abi Huraira Mtume aliposema alayhi salatu wassalam, la yasma'u bi yahudiyun wala nasraniyun thumma lam yu'min billadhi ji'tu bihi au ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Yani tumesema hatonisikia mimi Myahudi wala Mnasara kisha asiamini kwa yale ambayo mimi niliyokuja nayo katika Uislamu na akafa kwenye hali hiyo, ila huyo ni mtu wapi? Motoni. Maana yake ish makafiri, ikiwa watakataa kufuata. Hakuna kusema sisi ni wafuasi wa Isa wala Musa. Dini zilizotangulia zote nusikhat kwa Uislamu alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila kwenye baadhi ya sehemu ya sheria fulani zimeafikiana, kama sheria ya qisas. Kama Allah alivyosema, wakatabna ala bani Israila anna an-nafsa bin-nafs wal-ayn bil-ayn wal-anfa bil-anf wal-udhna bil-udhn. Ilikuwa ni sheria ya iliyokuwa kwa mitume waliotangulia Bani Israil. Lakini sheria yetu pia imekubali kwa mtu akiumizwa jito basi naye afanyaje? Alipize jito, al-anfa bil-anf wal-ayn bil-ayn. Kwa hiyo baadhi ya sheria zimekubaliana, lakini sio kwa kuwa sheria iliyotangulia moja kwa moja yafaa kutumika fala. Thumma qala huna rahimahullah, alfarq baina alislam wal-iman. Tuna Uislam na tuna na iman. Haya maneno mawili Islam na iman, haya likitajwa neno Uislamu peke yake inaingia ndani nini? Iman. Huwa yakusudiwa Uislam na imani zote, maana yake al-Islamu al-kamil, Uislamu kamili, utekelezaji na kuamini yale ambao wafaa kuamini, miongoni mwa hayo ni nguzo sita. Na haya maneno mawili yakikutana sehemu moja inatafsiriwa Uislamu kwa maana na imani kwa maana. Mathalan kwenye hadithi Jibril, Jibril alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza swali ya kwanza, akamwambia akhbirni anil Islam, nipe maelezo, nifundishe Uislamu nini. Mtume akamwambia al-Islam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqimu salam, mpaka mwisho. Kisha akimwambia akhbirni anil iman, anifundisha iman, akamwambia antumina billah wa malaikati wa kutubi wa rusuli Wal yawm al-akhir wa tu'mina bil qadar khairi wa sharri. Kwa hiyo umetaja Islam na iman. Hapa itakuwa Uislamu umekusudiwa ish? Al-a'mal adh-dhahira, yale matendo tunayofanya, siyam, sala, zaka, haj. Na itakuwa imekusudiwa al-iman al-a'mal al-batina, matendo yanayofungamana na moyo. Wadhālika al-imanu billah, kumwamini Allah, kumwamini mtume, kuamini vitabu vyake, kuamini siku ya mwisho na yanayofungamana na siku, na kuamini qadar ya khairi na shar. Tufahamiana? Lakini yakiwa pamoja, Uislamu na imani yametajwa haya maneno mawili sehemu moja. Inachukuliwa Uislamu hapa maana yake ni matendo ya dhahir yanayofanyika, sala na mengineyo, sadaqa wa ghairuha. Na iman inachukuliwa matendo ya imani yako na kuitakidi vile vitu vilivyoko ndani ya moyo wako. Na ikiwa imezungumzwa imani peke yake mahala, jua hapo ndani kuna nini? Uislamu. Na ikiwa imezungumzwa Uislamu, ndani yake kuna iman. Na inshallah hadhi ni mukaddima, ni darasa ijayo tutaanza kuzungumzia hao wenye kuvunja Uislamu biidhnillah. Allahu.